Karibuni sana sana kwenye Mzuka Jackpot, ikiwa ni Jumamosi nyingine, Jumamosi ya kibosi na ya kimilionea. Na uzuri zaidi ni kwamba leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Yaani Jumamosi hii ndo tunafunga mwezi na kesho tunafungua ule mwezi wa shamra shamra za sikukuu za Disemba. Hivyo basi nakushauri ukae karibu na simu yako, maana siku yoyote ile inayoangukia tarehe 30 huwaga ni siku ya neema. Kama sio umepata kamshahara, basi kwenye kabiashara. Lakini pia Tatu Mzuka hatuja kuacha hivi hivi, maana kuna kitita cha shilingi milioni 50 kushindaniwa usiku huu hapa wa leo. Na leo siko peke yangu, niko na bibi hapa Zai Kijiwe Nongo. Karibu sana.
Asante sana, lakini kama tulivyosema, ukimwona Kijiwe Nongo kasimama hapa ujue iko special kwa ajili ya kupigia washindi. Na leo uzuri wake toka natoka kwangu, mwili wangu umechachuka, naenda kutoa tena milioni 50 tena.
Yani kwa food mwisho wa mwezi lazima kitita kiwe kimejaajaa, lazima watu wafurahi.
Tena kwa fujo. Hey.
Huwa siwe Jumatatu, Jumanne, mwanzo wa mwezi, katikati ya mwezi, yani wewe unateseka tu, unateseka tu, akati Tatu Mzuka ipo jamani, hapana.
Tena nikwambie, nikuibie siri moja.
Ehe, ehe.
Katika maisha ukishapata mkombozi wa kukusaidia, pambana.
Ehe. Ehe. Lazima ujipambanie.
Tatu Mzuka anapambana. Tatu Mzuka anaokoa watu. Tatu Mzuka anajenga nyumba. Tatu Mzuka ananyanyua mitaji kwa nguvu, kwa vita.
Lazima. Unaona? Watu wanapata mabiashara, manini, wanalipa kodi,
Biashara, watu wanalipa kodi. Kama unavyoona huyu msimu wa sikukuu, hebu niambie mtu leo unampa kesho na kukia tarehe 1. Hebu niambie anafanya vitu gani vya maana?
Tarehe 1. Hapo hata kama alikuwa jana kijijini kwao miaka mingapi iliyopita ataenda.
Kufagilia makaburi atakwenda huyo, kama alisahau makaburi hajajengea atajengea huyo.
Ehe.
Mambo atakuwa mazuri kwa kweli.
Ehe, hata kakigari fulani hivi utakwenda kuwalingishia nacho ataenda kununua.
Kwanza mie silali. Kutwa nachukua ile hela naika chini ya uvungu naitoa mama, nachungulia. Wewe usiseme hivyo we.
Unaiangalia tena?
Yaani hatari.
Ili kuweza kuhakikishia kwamba mamilioni ya Tatu Mzuka yapo na yanaendelea kutoka, nataka ukamuone mshindi wa Jumamosi iliyopita. Unamkumbuka yule bidada?
Yule wachanika yule.
Alikuwa haamini nakwambia, unamkumbuka?
Alikuwa mkali yule.
Ay, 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 dada alitupa moto hivi.
Sema kila mtu na riziki yake.
Ila jamani, ile alipopata message ya pesa, wacha apige simu. Dada, kumbe kweli ndo nimeona mzigo hapa. Kumbe ni yani.
Lakini Agi mimi nimependa kwa sababu kuna watu huwaga hawaamini. Kwa hiyo likiwafika ndo wanajua kwamba Tatu Mzuka ni nani.
Kabisa yani. Tatu Mzuka, yani dada hajaamini.
Mimi silikuwa namuona.
Hajaamini kabisa.
Lakini mzigo alipopata sasa hivi anafanya mambo yake kwa kweli.
Yani ana list ya vitu vingi sana vya kufanya. Hebu twende tukamuone kwanza.
Kwa majina naitwa Angela Mario Madati, ni mzaliwa wa Iringa, niko hapa Chanika. Nimekuja hapa tangia mwezi wa 10 tarehe 8. Nilivyoangalia wale washindi wanavyojieleza, na mimi nikatamani kucheza. Nimeanza kama tarehe 20 na hivi mwezi wa 10, lakini nilikuwa sichezi kila siku. Namshukuru Mungu, Alhamisi ndo nimecheza mara ya mwisho wiki iliyopita. Nilivyocheza nikawa tu naambiwa umeshinda 1850 hivyo mpaka mara tatu. Lakini sikukata tamaa, nikashangaa napigwa simu kwamba we ni mshindi wetu wa milioni 10. Nilikuwa siamini, maana nikajua kuna mtu tu anayo namba yangu, anajua anacheza Tatu Mzuka, ananichezea tu akili. Yaani sikuamini kulingana na yani vile nilivyokuwa na hamu ya kuipata hiyo hela kulingana na matatizo niliyokuwa nayo kutoka Iringa mpaka nikaja huku kufanya kazi za ndani. Nina tunza watoto, familia ni yatima. Kwa hiyo nikawa nimemjengea nyumba wifi yangu huyo mjane. Sasa kabla sijaanza kuipaua ile nyumba nikaumwa sana, nikawa nimeuza kila kitu, nikabaki sina kitu. Sasa nikawa nawaza hii nyumba nitaimalizaje? Nikapata wazo kwamba hata nikafanya kazi za ndani nipate hela kidogo kidogo nipaue ile nyumba. Lakini namshukuru Mungu ametenda kwa wakati. Malengo yangu nataka nimalizie kujenga hiyo nyumba ya wifi yangu mjane huyo, na nimchimbie choo, na kitu kingine nataka ninunue mashamba, nipande miti. Maana nilivyougua niliuza mashamba yote nikabaki sina hata shamba moja.
Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.
Nadhani huyo ndio mshindi, lakini vile vile Agi mimi nitaka kupiga story mbili tatu na mshindi wetu. Kitu ambacho kimekuja kunigusa na ambacho nasema kila siku jamani. Uzuri wa Tatu Mzuka inakwenda sehemu sahihi.
Sahihi kabisa, ya.
Hatujawahi kumpigia mshindi akatuambia mimi hela nenda siku kunywa Kila anayepata ana malengo mazuri.
Enda kulewa. Yeah.
Huyu kwanza nikwambie sasa, nikupe siri. Huyu kwanza ile alivyoishika akasema jamani, mimi ni kama nalea familia na wajane nyumbani kwake. Na vile vile ye mwenyewe aliumwa, alikuwa na mali zake, akaja zikafilisika jamani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akaja kutafuta kazi za ndani. Ndio upo ndani ya kazi za ndani, lakini anatoa buku yake anacheza
Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka yeye kamuona kwa jicho la tatu. Leo amepata milioni 10.
Milioni 10.
Yeye anafanya kazi za ndani, lakini anachukua kibuku chake anaingiza kwenye simu, anacheza Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka.
Kajiokolea milioni 10, aenda kupandisha nyumba. Mwenyewe anasema ana watoto ameachiwa na kaka yake marehemu.
Kake anaenda, yaani unaambiwa kama ni yako ni yako tu.
Ni yako tu, utachelewa, utapata mawimbi, utadondoka, utanyanyuka, lakini hivyo.
5, 4, 3, 2, 1.
Moja kwa moja tuende tukaangalie namba yetu ya ushindi ya leo ambayo ni 785 785. Na tiketi yetu ya ushindi ya leo ni ISQGLE, ISQGLE. Twende tukampigie mshindi wetu.
Halo.
Halo, habari?
Vipi?
Salama, unaongea na Agnes, napiga simu kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani na uko wapi? Unaongea na Agnes kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani na uko wapi?
Nipo Dodoma, unaongea na Delphinus.
Unaitwa nani?
Delphinus.
Delphinus.
Delphinus C.
Okay, uko Dodoma sehemu gani?
Mimi nipo Dodoma kwa sasa hivi.
Okay, na unafanya shughuli gani?
Nipo za ujenzi.
Shughuli gani?
Ujenzi.
Ujenzi. Wewe unashiriki Tatu Mzuka? Sasa basi, leo na taarifa njema sana kutoka Tatu Mzuka kwenda kwako. Lakini taarifa hizi sitakupa mimi, niko na mwenzangu hapa Bizai Kijiwe Nongwa, kwa hiyo namkaribisha yeye sasa akupe taarifa hizi za Tatu Mzuka.
Habari yako kaka?
Salama salama, kwema.
Kwema. Vipi Dodoma huko, hali ya hewa iko vipi? Mvua, joto?
Hali ya hewa huku ni mawingu, mvua, joto.
Jamani, mashallah, inaonekana ni wewe kwa kweli. Kabla sijatangaza ushindi wangu kwako na hali ya hewa kama nakuona. Kwa hiyo hapo uko sehemu gani saizi? Upo kwenye ujenzi, kwenye shughuli zako, uko nyumbani kwako?
Nipo hapa, kuna sehemu inaitwa Nara hapa. Ndo niko hapa kwa Mchina hapa.
Uko tayari kupokea ujumbe wangu?
Nipo tayari, nipo tayari.
Usio kadondoka pressure hapo.
Wewe unajua tena.
Nataka usio kadondoka, kama kuna mabodyguard pembeni wakae pembeni, natoa taarifa.
Halo?
Sasa nataka nikutangaze wewe ni mshindi wa leo. Umejishindia milioni 10.
Milioni 10. Hongera sana.
Hongera sana.
Halo.
Hey.
Ay, kabisa kabisa, ukweli kabisa.
Huo ni ukweli.
Kabisa, yani hapo kwanza nataka nisikie kelele kwanza.
Yaani kabisa kabisa, kwanza
Hey.
Oyo.
siamini.
Nakwambia ndio uamini, na hapa napokuambia uko live, yani wewe ndio mshindi wa milioni 10 na hapa napoongea uko live. Hebu niambie kwanza, hii pesa umeishika wewe kama mjenzi milioni 10 unaifanyia kitu gani?
Kiukweli kaka, yani nilikuwa naomba maombi yangu tu kwa Mungu, naweza atakuwa amenisaidia.
Amina, umesikia
Yaani
Amen.
aje?
nilikuwa napenda sana kufanya biashara nikaachana na kazi.
Ndio, basi Mwenyezi Mungu amekujalia leo umekuwa mshindi wa milioni 10. Kwa hiyo utapigiwa simu, utapewa maelekezo jinsi gani pesa hii milioni 10 utafanyaje.
Utapokea pesa yako. Utaipokea.
Asante sana. Sasa jinsi ya kupata huyo unaipataje, utaratibu wake?
Tutakupigia simu, tutakupa maelekezo. Sio yani hiyo ya kwako mwenyewe hiyo.
Haya, nashukuru, nashukuru.
Utapigiwa simu baadaye upewe maelekezo.
Haya.
Jamani, kama mlivyoona mamilioni ndo hayo yanazidi kumwagika kutoka Tatu Mzuka. Jamani, hiyo buku yako kuicheza Tatu Mzuka ni rahisi sana. Ni kuweka tu namba ya kampuni ambayo ni 555111.
Moja moja
Na kumbukumbu namba jamani ndo kabisa namba zako tatu tu za bahati.
za bahati inategemea.
Yaani wewe zichanganye tu unavyojua wewe, yani unavyotaka wewe, kama 1 2 3, yani 5 6 7, yani vyovyote tu, ili mradi tu ziwe namba zako hizi tatu za bahati.
Tatu za bahati.
Na kiasi ni shilingi 1000 mpaka 30,000 na majibu yako ni ndani ya dakika 5 tu. Na ndiyo maana tunawaambia bosi karudi, milioni 300 tena.
Milioni 300 tena.
Kushinda ni bahati. Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha GBT.
Tatu Mzuka.